Mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ndugu Hemed Suleiman Abdulla amewakumbusha wagombea wa CCM kufanya kampeni za kistaarabu na kutokubali kuchokozeka katika kipindi chote cha kampeni na kuwataka wagombea hao kuyatumia majukwaa ya kampeni kwa kunadi ilani ya CCM pamoja na kuwaelezea wananchi mazuri yote yaliyofanywa na chama hiko. Aliyasema hayo katika mkutano wa kuwanadi na kuombea kura wagombea wa ubunge, uwakilishi na udiwani wa majimbo yote yaliyomo ndani ya wilaya ya Kusini Unguja, pamoja na kuwataka wananchi kuwachagua wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi.
Niombe sana kampeni zetu ziwe za kistaarabu sana kama ambavyo Dr. Haruni ameeleza. Sisi tueleze tutawafanyia nini wananchi. Sisi tueleze wananchi tutafanya kitu gani, tueleze sera zetu. Na bahati njema ilani imetuongoza ya kwenda kuyafanya. Vipaumbele vimo kwenye ilani hii. Ukiisoma hapa kuna vipaumbele 10. Utaona tutafanya kitu gani. Tafadhalini sana, chama chetu tumekubaliana hatutafanya kampeni ya matusi, hatutatukana mtu. Sisi tutaeleza maendeleo ya wananchi na nini tutawafanyia wakitupa ridhaa. Nami naamini wananchi hawa kwa kazi kubwa iliyofanywa na chama chetu na wagombea imara tuliowarejesha, Chama cha Mapinduzi kitaibuka mstari wa mbele na kitakuwa kidedea kwenye ushindi pale Oktoba 2029.
Naye mgombea ubunge wa jimbo la Paje ndugu Jafar Sanya akiomba kura kwa niaba ya wagombea wenzake amewaombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi ili waweze kuongoza tena kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Sanya amewaomba wanakusini Unguja na Wazanzibari kwa ujumla kuwachagua wagombea wote wa CCM waliomo ndani ya wilaya ya Kusini na kusema kuwa bila ya amani hakuna maendeleo yoyote yatakayopatikana.
Tarehe 29 tukatiki kwa Chama cha Mapinduzi. Tuna madiwani wetu wa jimbo la Makunduchi na jimbo la Paje. Tunakuombeni sana wanachama cha Mapinduzi katika majimbo haya mawili, msifanye makosa. Siku ya tarehe 29 mapema, unju lamka mapema, ukahakikishe unakichagua Chama cha Mapinduzi na wagombea wake Oktoba tarehe 29. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuhakikishie huyu mgombea wetu wa ubunge jimbo la Paje ametembea majimbo mengi, hata jimbo la Paje tunamshukuru sana dada yetu watu Hafidh Ameir alikuwa anatutembelea.
Mjumbe huyo wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, mbali na kuzindua kampeni za CCM katika wilaya ya Kusini Unguja, aliwakabidhi ilani ya CCM mgombea wa ubunge jimbo la Makunduchi Wanu Hafidh Ameir na mgombea wa ubunge jimbo la Paje Jafar Sanya. Kutoka Zanzibar, Hashim Kasim, Daily News Digital.